Kwa kina mwendo wa saa 3. Namna mgomo wa wauguzi ukinukia kote nchini kuanzia Jumatatu wiki kesho, wauguzi katika kaunti ya Machakos wamesitisha mgomo wao katika kaunti yenyewe baada ya makubaliano baina yao na serikali ya kaunti katika mkataba wa utendakazi uliotiwa saini leo. Wakizungumza katika kikao cha pamoja na viongozi wa muungano wa wauguzi katika kaunti ya Machakos ukiongozwa na katibu wao Michael Saka na Daktari Muya Ndambuki, wameelezea kuwa kwa pamoja wamekubaliana kusitisha mgomo huo baada ya maafikiano ya matakwa ya wauguzi. Na katika maafikiano hayo wauguzi 121 watapandishwa vyeo upya ifikapo Januari tarehe 31, huku wauguzi wanaelekea kustaafu na walio zaidi ya umri wa miaka 55 wapatao 80 wakipandishwa vyeo hadi viwango vya juu kabla ya tarehe 17 mwezi Machi mwaka huu.
And the number that will be promoted is 121 nurses. Number two, promotion of staff about to retire. This will be done same time, that is the 31st of January 2025, and this affects two staff members of that union. Number three, promotion of the rest of the staff above 55 years. And for this, suitability interviews will be conducted and letters issued by the 17th of March this year again.
I want to assure the people of Machakos that nurses will be on duty, services will continue as usual. Wale wanataka matibabu, go to all our facilities. Nurses will be on duty and they will be motivated. I also want to sincerely thank Her Excellency for enabling us, even giving us a budget and resources to make sure that we address the issues which were raised by the nurses. They had raised 10 issues and we've been able to address all of them. We've put in so many hours together with the union and the executive, and I want to thank all the teams which were involved in this.
Kwingineko ni kwamba chama cha kitaifa cha